Rais William Ruto ameendelea kutetea sheria ya fedha ya serikali inayopingwa na makundi mbalimbali mahakamani, akisema mapendekezo yaliyoko kwenye sheria hiyo ndiyo suluhu kwa matatizo ya kiuchumi. Akizungumza alipokuwa akizindua miradi ya maendeleo huko Nyeri, Rais Ruto amesema mapendekezo ya kuongeza ushuru kwa bidhaa za kutoka nje yanalenga kuimarisha biashara.
Kwa siku ya tatu sasa, Rais William Ruto ameendelea na ziara yake katika maeneo ya Mlima Kenya. Ziara yake leo ikiwa katika maeneo bunge kadhaa ya kaunti ya Nyeri. Ni hapa ambapo Rais Ruto alitumia fursa hiyo kutetea sheria ya fedha ya mwaka 2023, akisema kuwa licha ya pingamizi iliyoko ina mengi mazuri ya kuwasaidia Wakenya. Rais akiongeza kuwa ushuru wa asilimia 1.5 wa kufadhili hazina ya nyumba unalenga kutatua tatizo la ukosefu wa ajira.
Mimi nimesema kuanzia mwaka huu hakuna samaki itatoka China tena, hakuna kitanda italetwa tena kutoka Ulaya, hakuna simiti tena itatolewa sijui kutoka wapi. Simiti tutatengeneza hapa Kenya na vijana hawa wetu watafanya kazi hiyo.
Kando na swala la sheria ya fedha, Rais Ruto pia aligusia mchakato wa mazungumzo ya maridhiano, akisisitiza kuwa majadiliano hayo yatazingatia masuala yanayowahusu wananchi na wala sio ugavi wa mamlaka miongoni mwa viongozi.
Hapa wacha niseme mapema mchana, hakuna maneno ya handshake, hakuna maneno ya nusu mkate.
Akizindua miradi ya barabara, maji na kutangamana na wakulima, Rais Ruto ameahidi kuwa miradi yote iliyositishwa itakamilika katika chini ya miaka 2, huku serikali yake ikilenga kuimarisha mapato kwa wakulima.
Tunaondoa ushuru kwa bei ya mambo ya maziwa, tunafukuza cartels na vile vile tunafunga kabisa mambo ya kulete maziwa powder milk kutoka dunia ingine yote, ndio bei ya ng'ombe ya wakulima wetu iweze kupata bei ya sawasawa.
Hapo kesho Rais Ruto anatarajiwa kufanya kikao na viongozi wote wa Mlima Kenya kujadili masuala ya maendeleo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.